Mzee Lawena Nsonda, baba mzazi, ni mkurugenzi wa shule nzuri na ya kisasa itwayo Holy Land Pre and Primary English Medium School iliyopo hapa mji mdogo wa Makongosi Chunya. Shule yetu tumefanya vizuri sana kwa kuongoza miaka miwili mfululizo darasa la nne kuwa wa kwanza kitaifa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini shule yetu sisi ndugu mtangazaji, tunahudumia watoto vizuri. Kama mimi mkurugenzi niko hapa pa Makongosi, nahakikisha watoto kwanza wanalala vizuri. Sisi mabweni yetu tunaruhusu hata wazazi kutembelea kwenye mabweni. Hii kuhakikisha kwamba kweli mabweni ni safi. Lakini mabweni yetu tumekata vyumba. Kila mtoto analala kwenye chumba chake, vyumba vingi na matroni wanakuwepo kwa hapo. Lakini ili matroni wasiweze kuchoka, shule yetu sisi tulichofanya, ndugu mtangazaji, ni kwamba tumeweka mashine za kufulia nguo na mitambo ya kuchemshia maji. Kwa hiyo matroni wala hata hawateseki. Kwa njia hiyo wanakuwa na upendo wa watoto. Lakini shuleni kwetu, shule yetu ni English medium, tunawalea watoto kwa misingi mizuri ya kiroho, kimwili na kiakili. Hivyo watoto wetu wanapofika kuanzia darasa la tatu, tunawafundisha kazi za mikono, tunawafundisha kutandika kitanda, kupika chakula, kuosha vyombo, kufua nguo, ili wasiwe mzigo kwa wazazi. Kama tunavyoona shule zingine, mtoto akifika nyumbani hata kuosha vyombo hajui. Lakini sambamba na hapo tuna mtu wa counseling shuleni kwetu, lakini tuna mtu ambaye anajua kuangalia walimu, wale walimu ambao unajua hao walimu kweli ni special kwa ajili ya kuweza kuwafundisha hawa watoto waweze kuendana na masomo yao. Sio unamleta mwalimu wa sekondari kuwafundisha watoto wadogo, basi hataweza kufanya vizuri. Lakini kwa kuzingatia afya ya chakula shuleni kwetu, watoto wanakula mara tano kwa siku. Saa 1 asubuhi wanakunywa uji wa lishe, ikifika saa 4 asubuhi wanakunywa chai na ambayo pale shuleni kwetu tuna mitambo ya mikate, na ile mikate ya ngano ambayo inapelekea mtoto aweze kuwa na kumbukumbu, kuulisha ubongo. Lakini ugali sasa saa 6 ile tuna mahindi ya njano ambayo yanapelekea kuwa na afya nzuri kwa mtoto. Ikifika saa 10 watoto wanakula chakula chepesi, yani inaweza kuwa ubwabwa uliochanganywa na karanga au tambi. Na tunafanya hivyo ili mtoto sasa asiweze kujisikia njaa, aweze kudili na masomo tu. Lakini ikifika saa 1 jioni wanakula chakula cha usiku na hatimaye wanaingia darasani. Hii ni watoto wote. Watoto wale wadogo wakisoma ile saa 1 mpaka saa 2 wanaingia kwenda kulala, lakini wale darasa la tatu mpaka la saba ambao la sita mwaka huu tunao wanasoma mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo pale shuleni hakuna muda wa kuweza kucheza. Kwa nini? Kwa sababu walimu tunawahudumia vizuri, mishahara yao tunawalipa mara mbili kwa mwezi. Kila tarehe 15 tunaingiza mshahara na mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hatudaiwi na mwalimu yoyote yule, lakini michango kama NSSF na mambo ya TRA tunaweza kukamilisha kwa wakati. Kila mwalimu tumempatia nyumba ya kukaa, tunamhudumia maji na umeme, lakini walimu wote tunahudumia chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Kwa hiyo mishahara ya walimu wanaweza kukaa nayo wakaitunza tu bila matatizo yoyote, kwa sababu wanapata kile kitu wanachokitaka. Hivyo sasa hupelekea na walimu kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wanakiziwa mahitaji yao. Kwa hiyo niwakaribisha wazazi kuwaleta watoto katika shule yetu ya Holy Land Pre and Primary Medium School iliyopa mji mdogo Makongosi Chunya. Kutoka Mbeya mpaka Makongosi ni lami na shule iko barabarani kabisa. Mazingira ni mazuri na ambayo yanasababisha mtoto aweze kusoma bila buguza. Namba ya simu ambayo unaweza kutupata pale shuleni kwetu ya mimi mkurugenzi ni 0767 314 944, 0767 314 944 au 0629 15 90 80. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Niwakaribishe sana Holy Land Pre and Primary English Medium School. Lakini pia ukiingia YouTube ukaandika Lawena Nsonda, basi utaniona na kuangalia shule yetu na hata kujua mambo yanaendaje pale shuleni kwetu. Asante sana.